Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sasa huyu gari anataka ifanyeje tena? Yaani akila
Anaibana kwa juu.
Anaipandisha ile juu.
Achomoe hapa. Ungekesha hadi kesho.
Hivi hiyo gari imeichezesha au?
Imeenda na maji.
Ah, wewe.
Haya ndio imefika maji akiingia ndani tu basi.
Hapo nyewe mnajua haya maji yanaongezeka, hayapungui.
Juma Ramadhani Jumanne. Nachoshauri hili daraja litengenezwe. Kwa upande wangu naishauri serikali hili daraja litengenezwe.
Pengine
Hii mvua imenyesha kwa muda mchache, maji yameshajaa. Je, ingenyesha kwa muda mrefu, ile gari litako liondoke na yule raia bado wamekaa mle ndani. Hii daraja nishapoteza raia maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mama Samia atusaidie hii daraja litengenezwe.
Umesema kwenye gari.
Kwa maoni yangu, kwa napendelea serikali iweze kutuangalia si raia, kama hii barabara hii Mabatini waweze kupandishwa juu ili watembea kwa miguu na gari za kubeba abiria wasiwe wanaweza kupata tabu. Kama sasa hivi gari za kubeba abiria hazitembei, za kutoka Igoma kuja Buhongwa zimeganda huko Buzuruga, haya za kutoka airport kwenda Igoma zimesimama huko Misheni. Kwa hali hii bado kabisa jiji la Mwanza halijawa vizuri kwa mabarabara na madaraja yake.
Kwa majina naitwa Paulo Mseti, mkazi hapa Mwanza. Hii hali sio mara ya kwanza, ni hali ambayo huwa inajitokeza mara kwa mara, kwa sababu sasa ukiangalia kama hili daraja ni kero sana, na ni daraja ambalo liko chini sana, lakini kama serikali inaweza ikafanya utaratibu na kuweza kulijenga likawa daraja la juu, inaweza ikawa ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna madaraja hapo ukiangalia, mfano hilo daraja ambalo liko hapo nyuma ni daraja ambalo liko juu, kwa mvua hata kama zikinyesha maji hayawezi kupita juu, lakini hili daraja liko chini sana. Ukiangalia sasa hivi huduma nyingi zimesimama kama usafiri wa magari, kwa sababu kama hii hali ukiona iko hivi hapa, ukienda kule Mabatini ni zaidi. Sasa usafiri magari hayatembei, watu wanakwama kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo serikali yenyewe ifanye utaratibu iweze kutengeneza haya madaraja yaweze kuwa juu, na endapo mvua hata zinapokuwa zinanyesha, ili huduma zingine ziweze kuendelea kama kawaida.
Leo mwachaze bana.
Lakini kama itakuwa ni hivi hivi, mvua zikinyesha kubwa, itakuwa hamna huduma zingine zinazoendelea.
Kwa jina naitwa Ramadhani Sadiki. Jamani, hali iliyopo hapa sio hali nzuri. Serikali tunaomba mtusaidie. Ukiangalia hali kama hii ni hali mbaya, mali za watu zimeondoka, unaona vitu kadhalika vimeenda katika miundombinu hii. Serikali itakuwa iangalie barabara kama hizi.
Yogo mwamvuli huo.
Mimi kama mwananchi natoa maoni kama hivyo, serikali tusaidie, tutengenezee barabara vizuri jamani.
Nilimwona kila kulingana mimi nilikuwa na watu vingi, nilikuwa naokoa vitu vingi vingi mbalimbali. Sikutaka kumuona sana, ila hii sio salama.
Na mtazamaji, kama unavyotizama, baadhi ya watu wakiwa wamenasa juu ya gari kufuatia mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha jijini Mwanza. Hapa ni katika mto Milongo. Na mtazamaji, kama unavyotizama, baadhi ya watu wakiwa wamenasa juu ya gari kufuatia mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha jijini Mwanza. Hapa ni katika mto Milongo.
Hivi hiyo gari imeichezesha au? Imeenda na maji. Imepigwa na maji. Yaani hapo ndio imetika.
Ah, wewe.
Haya ndio imetika maji akiingia ndani tu basi.
Hapo nyewe mnajua haya maji yanaongezeka, hayapungui.
Badala atokee bobo. Amefunga na kioo.
Hivi hiyo gari imeichezesha au?
Imeenda na maji. Imepigwa na maji.
Ah, wewe.
Haya ndio imetika maji akiingia ndani tu basi.
Hapo nyewe mnajua haya maji yanaongezeka, hayapungui.
Badala atokee bobo. Amefunga na kioo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.